Dance.
Oh.
Jambo wote. Bonjour tout le monde. Good morning everybody. Salon Betsaida inaenda kuwatakia mwaka mpya, inaenda kuwasalimia kwa jina la Yesu Kristo, inaenda kuwatakia mambo mazuri, multiplication kwa wateja wote wa Salon Betsaida, kwa mambo wote wa Salon Betsaida wenyewe wanatufuata Instagram, Facebook, YouTube. Tunaenda kusema jambo, salamu sana, na tunaenda kuwasalimia wa ndugu zetu wote wa Kibembe wanaimba miziki yetu ya Kibembe, asasa mastari wetu kama vile Kado, Zibenga, Makechi, Beloti Pilipili. Na leo hivi tulipata fax kutoka Texas, bwana Kado anaandaa albumu mpya ina miziki saba. Mwa ile miziki mna yetu hiyo Esanto ye Bembe na zingine mko Kiportugais, Français, Anglais. Donc we peke itakuwa ni show yako. Na ndio kusema twende kumsupport huyo mtoto, albumu hivi iko mu studio bako naifanyia kazi. Kumbe please ukuwe wa kwanza kwa kupata kopi yako ya CD, utaweza kununua ku internet wala utaweza kupiga simu Texas wanakupelekea, unakuwa wa kwanza kupata hiyo kopi. Usikalikalie ku YouTube tu. Unajua maaktivite yetu ya mingi huku sana sana tuko napitisha muda mugari kwenda kukazi, kurudia kukazi, kwenda shopping. Kumbe atuka tumsupport hiyo albumu yake, itakuwa ni albumu nzuri, ni kitu kali kabisa, kwa sababu ekipe ni ile ile ilipigwa copy and paste, copier coller, hakuna changement ya kabambi sana, lakini kule nyuma aliongeza vingine vikosi vipya. Na hapa leo tuko na mgeni wetu anaitwa Eto, anakuja kutembelea. Yeye ni mteja sana wa hii salon, iko atuka elete lema fidele mwa hii salon, hii ndio yake kabisa. Na leo anataka awapatie ushauri wateja wote wenyewe hawajapata chance wa kuwa kusalo, na hivi tunaenda kumkaribisha dada Eto. Salamu zetu kwanza zifikie Kado akiwa Texas, zifikie Papa Zibenga, zifikie Wabembe wote wa Ottawa Gatineau. Tunaenda kuwasalimia. Oh, sir, bonjour. Ça va?
Oui, ça va.
Sir Eto Fashion. On t'appelle Fashion, ça va?
Oui, je vais bien, merci.
Comment 2018?
Ça s'est bien passé, je vais bien, tout le monde va bien. Toute ma famille va bien.
La famille?
Ouais.
Maman, papa, les autres, ta jumelle.
Tous bien.
C'est toi Eto Ongwa. Oh, quelquefois, j'ai des confusions quand je me croise avec Eto, quand je me croise avec Ongwa. Hein? Mnafanana sana.
Tufanane mais tuko
Eh, unaongelea Kiswahili?
Yeah.
Oh, je ne savais pas kama unaongelea Kiswahili. Unajua mimi nilikuwa watoto nilikuwa nimeshasahau Kiswahili na Kibembe. Hivyo tunaweza kuongea Kibembe kama vile dakika ngapi wala maneno ngapi ya Kibembe?
Mzuri sana. Hata 30 minutes, hata 40.
Kwa maana hiyo ni kusema tu changer conversation mkibembe, tunaweza kuongea mkibembe.
Yeah.
Mwabiobe.
Yange, mwabio.
Ni sawa hiyo.
Yange.
Unamia enga uno Canada.
18 ans.
18 na ndio unaongea Kibembe. Wow. Waru keche vibale bene.
Ndibwetu akomboko, ndibo bembe na motende bembe.
Ah, jo wachuli oh no, o ili mwanu eh.
Oh, nato ni wandu eh.
Eh, sasa koma to aluchibinya bembe ju 18 ju ndio maana uli mambo batana chwata imu mya yo 17 18 yo la oh no. 2 ans no c'est bembe achimi na sema je ne parle tena Kibembe, je ne parle Kiswahili, eh. C'est juste français et anglais.
Je pense que li dépende na wabe na bazazi bobe. Tine tata wane ewe ale alotinaka ni wewe oshiyewe ele bembe mwa kinyumba. Ngo atakitenda français, anglais mango ngo moyambo bonatenda français, anglais lakini mwaki watende bembe. Na tema na lo tata mtu watende bembe.
Okay. Niliti nachanganyikiwa lili dépendre na mtu wala na bazazi juu bazazi eski bana force mwana aende lete bembe na mwana wachi uno Canada.
Tabana force bato me akino bongo ngol nena volonté na bazazi wao bambo kablo betuna ni we ngongo la nyumba tende bembe des fois touche na choix.
Wakati tate yalolanya ikyo komandema bana bose balobeile kabisa.
Yeah. Just to watch.
Tabalo mo position.
Au début, tout le monde ntebile un peu too much, mais avec le temps, je pense qu'elle auto ça idea.
Wow.
Yeah.
Na avantage beni omo mona amu kusaidia ukitenda ebembe mpaka winu Canada.
Ili bitomanga sana nga muli familia nga ngi mtu achwa ana bani beni wala Afrika akitikele itende bembe nga mana to maine u atende mtu ebembe ele avantage longi longi nga longe wa ya Afrika Congo watu matunda na familia ebembe neno obongi obele ele la fierté
I understand the pressure is Bana she got I she me. She's one of the best. One of the best.
Juu binike papa ali msomi, mama ali msomi, koma bana mwa ikyo chance kabisa
amana.
I know what
batoto mboka muma ngo tenda ebembe juu normalement tumona bato ono Canada, États-Unis ole surtout mu Occident ana ucha mwe familia wazazi balosoma ewe tana tenda ebembe wale Swahili eli français au anglais nos na wazazi wa wachibilia vitu.
Je pense que aussi les questions il va contester.
Je pense que bazazi bale complexe ni parce que alosoma we wana mwana tende vembe. Mzazi tuna ni weli ele important manga wasaka benu inu mile asaka benu na tata we vraiment evembe la ele mwakinyu ngotende sino unaki ma problème.
Ba fille ba garçon ba teenager ba mucha ono à partir ya chini ya 18 ans. Ana ula 2 ans tu Canada wala États-Unis, Europe wala Australie, eweta ekyo tenda ebembe ta ekyo tenda Swahili babo batoki bamona vilo.
Nike wana bale complexe parce que teli wasaka ni wachwa ma pays mais so shinte Canada, Australie, watoto to tende vembe pourquoi? Ele no se question ba lente complexe ba taka ni mango wana chwa oh no ni ba ni bala to batari na au contraire o bele fierté tuna ni we ole omotinde lulange nto ini kingwa fierté. Yeah.
Donc baba ngo bana fierté la bologa.
Mango bana fierté hapana mango bana ala mila ni ungwa bole. Pourquoi chinois taki bana ontunda kelange chinois?
Ndi ya huso mona ajabu tuto mona ajabu.
Chinois we atona ba ana bano sintomo anatenda chinois sasa bichwa bambe pourquoi tu les complexer?
Kwa maana hiyo message wabona pana buba complexe na ya bologa ebaiki. Jo emolela tua français motenda bana ono bulaya na anglais motenda ono bana utaile yo masomo ile ya kawaida.
Yeah.
Sasa ubo watu ile français yo boka yo na anglais yo boka yo masomo. Est-ce qu'on a pas conseil bana mweke lugha biwe yeke?
Ben français?
Ni motenda wale wazazi ba motenda wewe mwine wani mwana tana tenda ebembe wale Swahili. Est-ce que wale wazazi wao ba capable ui conseil bao bana mchicho lugha ya mfano français wala mwanglais?
Bale basa dépend na ça dépend na wazazi ataki iba na babe ba ole, lakini niona ile vyangene nga ataki mzazi wabe mwana hata ni utaki otenda ele no sili ungwa eshile déjà base eshile déjà moshi déjà na base yake onatome wana jiungwa kitana tenda, lakini na respect kila para oso shina na wala na moi j'ai beaucoup de respect nga para ni wana tashinda ke bembe ini na respect para oso, lakini ni wana bana na onda watu de bembe.
Avantage beni omo mwana itenda ebembe familia wala mobe maisha ebembe yo usaidia wala emo usaidia yo kumecha.
Avantage ben nini wana l'avantage parce que oso ona ya ini nasanga na mbembe tonongia mebembe uniungwe uhuru mbona ngano la meno totende mebembe na ele no se igarde kotime ya nto ngimwana.
Uyungo uhuru. Joniki ukumbu a
Yeah.
Canada Day ya 2015. Ule mufashi ya ule ofete omonge bembe naonge mtu nani kwina omo garçon tendo. Ule dada kumbe anaongeaka Kibembe. Notenda huyu anaongeaka Kibembe juu nasikia walikuyaka huku depuis zamani. Kasema antuka naliungwa fieri naongea mtu otenda vive.
Ndio mwana sasa.
Vile. Sasa wachule ono ile mwanuga.
Yeah, na mtono ile mwana.
Okyo kenge.
Nikyo kenge.
Okyo chuka kenge.
Niyo choka.
Okyo chuka ite quantité bembe.
Nte bato ata bato wabanga no.
Batu bamanga ju quantité 30 personnes ilinda unachuka.
Pour 20 personnes, même 30 personnes nacho. Nachitaide parce que nishalupata chance ichuke elenda ele chalupata iko chance. Parce que nini na chance ntenongeni mumanyi shuke elenda. Lakini mimi nishalupata chance shina tena ni winga nandi nachuka o. Lakini nga bana prandine nga bana chance ba chuke elenda.
Beno kyo tengeneza cho benjoli.
Nikyo chwano salo ya Belle Saida sometime na chwano dada de mai wane Ange asaidie nitengeneza nywele des fois nikyo commande nywele awa ikilini perruque.
Defo kyo command.
Nikyo commande nywele en ligne awa ikilini perruque. Neno salo ile salo kila ntosa nachwa wataka make-up vitu ya ma fiançailles, ya mariage, nos événements, n'importe quel événement on a chwa no na tona regretter.
Sasa mbona wale watu bamanga kama watu Afrika biola ono mnatenda oh nywele zangu zimekatika Canada nywele chimo kutu anashina pata mo produit eshimache na chane nywele shibe compatible na chane nywele bale watu na ba ushauri bene mo baju tawamu kula produit bya changi yene wala tawamu pata ba conseil bangine ba nywele.
Je pense que tampata ba conseiller parce que anama ni wasaka Afrika aya magasin ya bakyongo aende produit shida take tukumu ya ngale. Lakini nga ya magasin Afrika apate conseiller o conseiller take nywele china bachangieni nte ngana twate no salo ya dada wane na kaka wane anapata ma produit mangi bibe ancho na kitana regretter na ke ana satisfaire ba yake.
Ya, en tout cas on va se créer so shini bimu ateni mango nywele kutu ajumango changana na saison majorité betu wose twachwa saison tule mbise bya saison chibili ta okyo ba hiver okyo ba saison la, sasa yola on oli hiver oli été oli printemps.
I know. Yeah.
Nikiumbo kibuchiwa Eto Fashion, dada wa fashion. Benyo kiupangilie wenyewe.
Bon, niko jitahidi, niko ni mwene.
Obe mwenyewe ta ule Tokyo upangilia leo utavala hivi nini.
Hapana, nako mimi.
Juu nilisikia kama mtu anasema napendaga ku Facebook ya ule dada. Mimi nikamuuliza juu ya nini, asema anavalaka mzuri sana. Mimi nikasema peut-être iko na technicien mwenye anapangiaka manguo, si unajua kila kitu hivyo unapata nani ujuzi wa ile kazi.
Siko na teksi, niko tu mie peke tu naenda magasin, naona kitu kinafurahia u kama niko na hii nguo iko na couleur fulani nainunua, ndio naweza kucoorder mie peke, mais sina mtu wa kuniconseiller aseme vala hivi, vala hivi.
Juu kuvala ni kugumu sana. Batu wa mingi wako nakuwa na difficulté mkuvala. Unaweza kukuta na joto yote ya Dar es Salaam mtu anaenda kuvala buti. Na kuna joto.
Yeah, mais ça dépend na mtu. Kuko bangine batu haiko, kuko bangine batu biko na ma difficulté, mais je pense que kila mtu anawaka na iko tu façon yenye anaarranger vitu. Mais mimi kwangu kuvala inawaka easy, kuma kuchanger ma couleur inawaka easy kwangu, lakini kwingine ataona kama itakuwa difficile.
Sasa mtu kuonekana anajua kuvala ni kuwa na nguo mingi wala kuwa na nguo za bei.
No, haiko kesho kwa na nguo za bei. Unaweza kuwa hata uko na nguo ya $5 una iko tu kama tu utaconcorde tu inatoka tu mzuri.
Problème leo lili concorde. Mtu anaona mena manga garde-robe yake, lakini sasa lili pangilia livya.
Mais unaweza kuwa na manguo sana mu garde-robe yako, mais ndio nilikuwa nakwambia que ça dépend na mtu. Kuko watu wenye kuvala iko difficile. Na kuko bangine iko easy.
Na ndio sasa tunataka wapatie ushauri ile difficulté ya kuvala.
Mais des fois naweza kupatia base
Mbo, okay, basi ni kukuwa na franga mingi wala kufanya kuwa na manguo mingi wala inadepend na magasin.
Itadépend na way, haiko question ya franka una manguo. Ou des fois unaweza enda kunani kutu unaandika fashion de base. Kama uko vraiment nil, unaandika fashion de base, unakuwa na page.
So unasikia huko ushajua mpaka ma website ya na ndio mama kutaka Eto Fashion. Wewe unafanyaga shopping wapi?
No. Mi magasin ya kawaida, des fois naenda en ligne, des fois naenda ku
Andi hiyo kiniambia magazi ya kawaida juu kila mtu anafanyaga shopping lakini ile kupangilia manguo sasa.
makawaida tu naenda Zara, Guess, Monaco.
Unasikia Guess, Monaco haiko duka za zile duka cha bei bei inose.
Yeah. Et ça dépend, mtu ni kujipenda kwanza. Il faut unajipenda, kama ujipenda tu ni ule magasin, ziko bei zile maboutique, mais kama unajipenda utanunua.
Donc ujipende kwanza mwenyewe.
Ya ujipende na wewe.
Donc kabla ya hujapenda ujipende kwanza mwenyewe na usijikunje.
Unajipenda kwanza. I know unajipenda kwanza. Na usijikunje. Na unaingia.
Sasa eske mtu akikuja kukwambia bwana kesho niko na sorti na naunda bino yana wata ukupangilie ino naba tayari uisaidie wewe.
Ya, najitahidi saidia wewe. Akikia kunambia nitajitahidi kumsaidia. Ya.
Ule mobe style yolo wataka mwaka jana. Moyo ve konte like chalo ba 500. Na nalo chagile chila like wa manga wale ba achana. Sela veut dire vile wa wata byangi like 500. Na utenda wow.
Ah, balo onda balo wataka ingi balipendaka nini ndivala bala apprécier.
Na nito ba mobocha ube Eto Fashion.
Bon, ye Eto Fashion niko tu Eto kama mwingine mtu anaweza vala tu anajiapprécier.
Mbona kaongezea fashion juu ya mapigo yako?
Miss, ah, sijui mimi naonaka tu navalaka tu kawaida, sasa wengine bafie banavala kawaida, bana concorde ma couleur.
Hawezi kujiona wewe pekee na kuibia ni siri sasa.
Ya, mais accent mimi naonaka tu naka tu kawaida, sasa wengine bafie banavalaka, anaisia anaenda mushope, ananunua nguo, anakuwa anajua kama kuconcorde, anatoka mzuri.
Unapenda miziki?
Napenda muziki.
Miziki gani unafuataga zaidi?
Bon, napenda Fally, Werrason.
Alafu yetu ya Kibembe.
Des fois nakuwa nasikia Zibenga, anakuwa anaimba mzuri. Eto Zibenga. Na ya, namsalimia en tout cas, courage kwa muziki yako.
Unamfuataga mzuri. Msalimie kwanza Etozibenga.
Unaimba mzuri sana na kupatia courage na Mungu akubariki wengi kwa maisha yako.
Okay kabisa.
Ya.
Kitu gani utaweza kuambia wateja wa Salon Betsaida?
Bateka mais mukwe mwi salon, hii salon pardon, kwa salon ya mzuri sana. Batu biko très accueillant na biko gentil na Demai anajua kutengeneza kila kitu yote na mukie kupima kama mko watu wa mbali mnapita ukio Ottawa, en tout cas msihésite kuingia mwi salon, ça vaut vraiment la peine. Yeah, na basouhaiter les bienvenus.
Habari ya mama.
Mama iko bien.
Mama alikuwa nani kwanza kwa Tanzania? Nasikia alitoka mkambi ya Tanzania, alikuwa nani?
Alikuwa president wa kambi.
Jina lake nani?
Bacha na Shabani, je salue ma mère et mon papa Kaluta Bangaiko, na basalimia sana, nawapenda sana.
Basalimie mkibembe kwanza, wanataka wasikie wewe, wasikie salamu zako mkibembe.
Okay, nasalimia tata kivochivo china la Alota Mangaiko, nasalimia bena ondo manga sana na ma akivuchwa ba Achana Shabani, nasalimia sana na ba onda manga na Mungu ababarike abachunge ona 2018 ya mwanja wetu.
Aisa ukiwa manyama china baba wangu kwa fere bebe na Ottawa.
Monique kukawana kivuchiwa Jacques Lambo imone no salo.
Unge na unge.
Nikelenga papa Omari akiokata njwela onge.
Albeki ukatebia ngine.
Akiokata bangena onge ikebwa.
Unasalimia ewe.
Mimi nasalimia Omar.
Wiki nyote ulipata kwa feri wa mpya.
All.
Alo ngewe to mubaka webembe we Kongomani amo beka byangine chenu. Batu bo mona nge wakati wacho iwacho lungu suko utumsangano.
Shikelelika. Atukashikelele ngabi byangene manga sana. Bakwetonge bamango evolio batoka babembe. Kini byangene.
Sasa otinto wacho na ake paji umboka no shauri ya webili jua tomo tuna ewe paji ama ake paji katangyala wala iva ite wawisa yobe paji afa no mkuchi ike chabangi batu iwata juu batu wamulila ule dada anampendezesha ni nani unabawa batu conseil
Nabakabala bo mango apona bamango ba ngabali na rêve bamango poursuivre yo po. Na pande mango wa batu mango ba décourager. Tikaka wana mutaka wa mutna ni rêve yake lifungola salon. Wiya lwenda muda nani usuku maki pamoja maki ma evre. Atufungolela salon na ele angene manga sana. Na atusakia bona.
likambo la mwisho.
Nikambola mwisho. Na nishukuru magasani mwana na nilivito eno salon ya Belle Saida na invitation ya ele olumilonja. Nashukuru manga sana, merci invitation na tomango onda na tomango sapota na pane mango bala ibango bala loshini ushina to salon fulani na tomango to tomango babo.
Asante sana betuandika. Antuka tunaenda kusema asante kwa dada yetu kuweza kujitolea kwa kuja kupita kwa hii interview kusalo. Na wewe kama una message utaweza kuja kutuambia kusalo directement, ita numero ya salo, tutabuki nafasi yako, unakuja kuambia watu message juu message iko naenda dunia mzima, watu ya Australia, Europe, Afrika, Etats-Unis, hapa Canada, Congo, Nyarugusu, Mozambique, Zimbabwe, Malawi, Uganda, wherever, anyway, mudunia message inaenda. Tunaenda kusema asante sana, asante kwa vinyozi wetu, asante kwa cameraman wetu, asante kwa Papa James. Mungu azidi kukubariki. Merci.
Merci.